Mwanamke wa huko Gauteng nchini Afrika Kusini amejifungua watoto 10 na kuvunja rekodi ya dunia, yani Guinness World Record, iliyokuwa inashikiliwa na Halima Cissé wa nchini Mali, ambaye mwezi uliopita alijifungua watoto 9 katika hospitali ya huko nchini Morocco. Gosiame Thamara Sithole mwenye umri wa miaka 37 amejifungua usiku wa Jumatatu hii watoto hao ambao kwa kimombo wanaitwa decuplets, wakiwa ni wawili zaidi ya vile madaktari walikuwa wamebaini katika hospitali ya Pretoria, amesema mumewe Teboho Sotetsi. Katika watoto hao wa Sithole aliopata kwa upasuaji, 7 ni wa kiume na 3 ni wa kike. Sithole ambaye ana watoto wengine mapacha wawili wenye miaka 6 ameiambia Pretoria News kuwa uzazi wake ni wa asili na hajawahi kupata matibabu ya kumwezesha kushika ujauzito. Kwenye mahojiano akiwa katika mji anaoishi wa Tembisa mwezi uliopita, Sithole anadai hakuamini mwanzoni alipoambiwa kuwa angezaa watoto 6 na baadaye kuambiwa ni wanane. Watoto wawili hawakuonekana mwanzoni kwa kuwa walikuwa kwenye tube tofauti. Amesema katika ujauzito wake hakuwa akipata usingizi, akiwaza tu kuhusu wanaye wa tumboni. Wanaweza kutosha tumboni, watapona vipi kama wakitoka wakiwa wameungana kwenye matumbo na mikono? Nini kitatokea? Nilijiuliza maswali yote haya hadi pale daktari aliponihakikishia kuwa tumbo la uzazi lilikuwa linaanza kupanuka ndani. Mungu alifanya miujiza na watoto wangu walikaa tumboni bila ugumu wowote, alisema. Watoto hao waliozaliwa wakiwa na wiki 29 watakaa kwenye incubator kwa miezi michache ijayo.